Haya, kila kitu sasa kinakwenda kidijitali, au sio eh? Tukisafiri na sasa hivi uzuri ni kwamba safari zinakuwa saa 24. Ukitaka kwenda Moshi, Arusha, kila kona ya nchi unaweza ukasafiri usiku, na utaratibu pia unaweza ukakata kabisa tiketi yako kwa njia ya kielektroniki. Ukifika pale ni kufanya tu uhakiki, unapanda basi unaondoka. Sasa kulikuwa na mjadala hapa kwamba utaratibu huu ingefaa pia uwepo kwenye daladala ambazo tunazitumia, lakini sio tu daladala, hata mabasi haya ya mwendokasi, kupunguza ule urasimu, kuhakikisha kwamba hata ufuatiliaji wa mapato inakuwa rahisi na uwazi pia unakuwepo na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatua hii imefikia wapi hivi sasa? Na tunafahamu ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia usafiri wa ardhini kwa maana ya usafiri wa mabasi, usafiri wa treni, usafiri wote wa ardhini, bodaboda, bajaji ni LATRA. LATRA wamepewa kazi hiyo, na sasa wao watatuambia wamefikia wapi katika kurasimisha ama kuhakikisha kwamba tiketi katika vyombo vyote hivi vya usafiri zinatolewa kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile tutakuwa na katibu mwenezi wa chama cha mawakala na makarani Dar es Salaam, hawa ambao wanakata hizi tiketi na vitu kama hivyo. Kwanza nikutambulishe Eyud Nziku, afisa leseni LATRA. Habari za LATRA bwana Nziku, mambo yanakwendaje?
Nzuri, salama kabisa.
Lakini pia yupo Isa Kijoka, huyu ndio katibu mwenezi chama cha mawakala na makarani Dar es Salaam. Karibu sana Kijoka.
Nashukuru sana.
Ana wote mmekula kaunda suti.
Vazi la taifa.
Vazi la kitaifa hili. Karibu sana.
Asante sana.
Tunataka tujue masuala ya tiketi haya yanakwenda, kwa sababu unajua unaweza ukafika pale bwana, mimi nimewahi kwenda kupanda basi nikaambiwa bwana nauli kwa naenda Moshi, nikaambiwa nauli 33,000. Sasa nimefika pale nimekaa na mtu wa pembeni yangu namuuliza bwana wewe umelipia shilingi ngapi bwana? Akaniambia mimi bwana nimelipia 27,000. Yaani kuna mazingira kama hayo.
Bei tofauti.
Lakini inapokuwepo tiketi bei zinakuwa ni zile ambazo zimepangwa na vitu kama hivyo. LATRA katika hili mmefikia wapi ama tuko katika hali gani? Tumefikia hatua gani?
Ni kushukuru ndugu mtangazaji. Kwa upande wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hawa abiria wanaosafiri na vyombo vya usafiri wanakata tiketi wao wenyewe wanaposafiri. Lakini kwa sasa matumizi ya tiketi za kielektroniki tumeanza kwenye mabasi ya masafa marefu. Kwa mabasi ya masafa marefu, lakini pia kuna huu usafiri wa kukodi special hire, nazo pia tumeweka msisitizo kwamba kuhakikisha kwamba hawa abiria wanaposafiri wanapata hizi tiketi za kielektroniki. Kwa upande wa usafiri wa mjini, yani daladala, bado tunaendelea kuweka misingi na hapo mbeleni tunaweza kuwa tayari tunaanza sasa kuweka enforcement kuhakikisha kwamba hawa abiria pia nao wanapata huduma za kidigitali za tiketi za kielektroniki. Lakini kwa sasa hivi mkazo mkubwa tumeweka matumizi ya tiketi za kielektroniki kwa usafiri wa masafa marefu.
Sasa yanaendelea vipi? Kuna changamoto zote ambazo mfumo huo unakumbana nao ama mnaopima mafanikio kwa kiwango gani?
Nakushukuru. Toka tunaanza huu mchakato tumepata mafanikio makubwa, na kwa sasa mabasi yote yanayotoa huduma za masafa marefu yameweza kuunganishwa na mfumo wa tiketi za kielektroniki.
Sawa sawa, tutajadili zaidi, lakini vizuri pia mtazamaji wetu ukatuambia changamoto ambazo unazipata kwenye swala zima la ukataji wa tiketi. Waweza kututumia ujumbe ama swali kama unalo kupitia namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770, utuambie changamoto ambayo unaipitia. Na baadaye pia tutaungana na mwenzetu David Wakarungi ambaye yupo katika vituo vya kukata tiketi, tuone je, wanazingatia kanuni hizi ama wanazingatia utaratibu huu wa kukata tiketi kwa njia ya kielektroniki ama wanakata tu ile wanasema manyo, Unakuta tiketi tayari ishaandikwa, unachaniwa tu unapewa. Kwanza Kijoka, hebu tuambie utaratibu unatakiwa uweje ili hii tiketi tuiite ni tiketi ya kielektroniki, inatakiwa iweje? Utaratibu wa kuikata unatakiwa uweje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni kuwashukuru LATRA kwa namna ambavyo wanajaribu kufanya kazi zao na kuweka ukaribu baina ya abiria na huduma za usafiri, kwa maana ya kwamba kwenye mabasi. Kubwa ambalo mwanzoni lilikuwa linatupa shida ni uchafuzi wa mazingira, kwa maana tiketi za makaratasi ambazo mara nyingi ndo zilikuwa zikituletea sana tabu. Tabu yenyewe ilikuwa ni tiketi ya shilingi 20,000 Mbeya na Iringa, kule unaandikiwa shilingi 30,000 mpaka 35. Hii kwenye masuala ya tiketi ya kielektroniki imekuja imevunja kabisa ile hali, kwa sababu mchanganuo mzima wa tiketi, mchanganuo mzima wa ile post machine imeeleza kabisa tiketi itakuwa ina kiwango gani cha nauli. Kwa maana yake sasa hivi imemrahisishia mpaka Mtanzania ambaye leo hii sio tu lazima anipigie mimi Kijoka simu nikiwa niko nyumbani.
Yeah.
Leo hii yupo nyumbani kwake amelala, ana uwezo wa kuikata tiketi yake kupitia online ticket kama anayo ile smartphone. Lakini pia imerahisishwa zaidi, ni kama unayo hata simu ndogo pia una uwezo wa kufanya nini? Wa kuikata hiyo tiketi. Kwa hiyo tiketi hizi za kielektroniki kiukweli zimekuja kutufanya au zimekuja kuwafanya Watanzania wale ambao hawalikuwa hawana hii elimu ya upatikanaji wa tiketi na zile dhuluma ambazo zilikuwa zinaendelea hapo awali, sasa hivi zimekwisha kabisa.
Yes.
Sasa ili iwe ni tiketi ya electronic, ni unakwenda kwenye eneo husika, basi husika, unafika unahakikisha kwamba hii ni post machine, jina lako, namba ya simu, unapokwenda, kiasi.
Yes.
Sasa kiasi humwambii kwa sababu kiasi kinafahamika, ni kina yani ina bwana, nauli yetu ni hii 55 Mbeya, 55 Mbeya, ni tiketi halali.
Yeah.
Kwa hiyo inaprintiwa, unapewa. Lakini sio kupewa tu kile kikaratasi, bado unaithibati ile ile tena inaingia na kwenye simu yako, unaiona na kwenye simu yako.
Yeah.
Hii imeletwa, imekuja hivi kwa maana kwamba kurahisisha. Inawezekana ile karatasi likaloa, inawezekana ukadondosha, lakini kwenye simu ikawa imebaki. Kwa hii ili iitwe electronic ticket ni kwamba ni lazima itoke kwenye post machine.
Unadhani ni sawa kuhusisha tena karatasi wakati tunazungumza kwamba hii ni ya kielektroniki? Sasa karatasi kwa nini zihusike tena?
Nafikiri kuna kitu kimoja hapa, utofauti wa karatasi ya electronic ticket na karatasi ya ticket ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hii imekuja kwanza ni laini, ambayo hata ikija mvua ile inafanya nini? Inasagika. Tofauti na yale makaratasi ya vitabu, yale yametengenezwa kwa mfumo mgumu. Ukiangalia kwa mfano kile kitabu nje kimetengenezwa kama mfumo wa manila fulani, kiasi kwamba hata kama inakuja mvua lile ni gumu kuweza kufanya nini? Kuloana na kuweza yani likawa, tutumie lugha gani? Yani aliwezi yani kwanza huwa ina kawaida kama mgando fulani.
Ikaharibika.
Kwa hiyo mtu anawezekana hata akapita njiani akahisi labda aidha ni
Inachangia
Yani
kinyesi ama nini, kumbe ni
uchafuzi wa mazingira.
hoja ni kwamba, hoja ni Kijoka, hoja ni kwamba ukishahusisha karatasi manake ni kwamba iwe karatasi aina yoyote, manake ni kwamba inawezekana mtu akaprinti nyingi nyingi zile karatasi na bado watu wakauziwa vile vile kama ilivyokuwa manyo.
uchafuzi wa mazingira, ni uchafu. Yeah.
Sasa tunachosema ni kwamba kwa nini isiwe ni ya kielektroniki? Kwa sababu tunavyozungumzia electronic manake ni kwamba it has nothing to do, yani haihusiki vyovyote vile na vitu ambavyo ni print. Kwa sababu kuna tofauti kati ya print na electronic. Ukishaweka karatasi ambayo ni print, hiyo sio electronic. Electronic maana yake ni kwamba tuione kwenye vifaa vya kielektroniki kama labda ni simu, ni iPad, ni hivyo ndio tunasema hii ni ya kielektroniki. Wewe mtazamo wako, kwa sababu mimi inawezekana labda naelewa tofauti. Nziku, labda wewe mtazamo wako ni upi? Tukishaanza kuiprint, je, hiyo inakuwa ni ya kielektroniki?
Upo sahihi. Kwa sasa tunachofanya ni kwamba tuna hizo taarifa zote zinaingizwa kwenye mfumo. Zile taarifa zikishaingizwa kwenye mfumo, sasa huyu mmiliki au anayetoa hizo tiketi anaweza either ka print au asiprint.
Lakini ili kutunza mazingira, kwa sababu na sisi kwa upande wetu tunalinda mazingira, ili kutunza mazingira ni vema kwamba hizi tiketi zikatolewa kielektroniki, kwa maana kwamba zisiprintiwe.
Yeah.
Sasa bado ule uelewa wa Tanzania bado ni mdogo. Wengi sana wamezoea sasa hivi kuangalia tu, kwa maana kuhakikisha kwamba wanaiona hii tiketi yani wanaishika, wanaona ndio wanaamini kwamba hiyo ni tiketi. Lakini hata message za kawaida sisi tunaamini kwamba ni tiketi.
Okay.
Ndio maana tunaenda kidigitali zaidi
Nadhani kikubwa pia mmeondokana na zile za kuandika kwa peni, kwa
Kwa mkono.
kwa mkono. Ndio mkazo wetu ambao sasa hivi tunaofanya.
mkono. Sasa mkazo ni katika kutolea, lakini pia changamoto ya kwamba labda si wote wanakuwa na vifaa hivi vya kielektroniki wakati wanasafiri.
Yes.
Sawa, tutagusia pia kwa kina
Ni kama kwenye ndege unakuwa na ile tiketi inaweza ikawa iko kwenye mtandao, alafu ukishafika pale unapewa boarding pass, eh.
boarding pass.
Kwa hiyo lazima kuwe na kitu cha kushika cha kuingia nacho, sawa?
Yes, mpaka cha kuingia nacho, yes.
Inaeleweka, inaeleweka.
Tuungane na mwenzetu David Wakarungi ambaye yuko katika moja ya kituo cha kukata tiketi, tuone hali ilivyo. David, habari za hapo na karibu utujuze hali ikoje?
Shukran sana Hilda Foya, good luck. Kadhalika wageni ambao tuko nao hapo studio. Mimi nipo Shekilango jijini Dar es Salaam, hapa sehemu ambapo huwa kunapatikana ofisi ndogo za ukatishaji wa tiketi kwa mabasi ya abiria yaendayo mikoani. Na katika sehemu hii kuna ofisi kadhaa tu za mabasi, lakini tumekuja kuangalia swala la ukatishaji wa tiketi kwa njia ya mtandao hapa, na tayari tumeshapata wenyeji ambao wanaweza wakatushirikisha na wakatuonesha utaratibu ulivyo. Jambo toto. Yes, kwa hiyo tunaangalia, na hapa ni katika ofisi ya Marangu Coach. Tumepata fursa adhimu kabisa ya kufika hapa ofisini ndani kabisa na kushirikishwa namna utaratibu ulivyo wa ukataji tiketi kwa njia ya mtandao, ambapo mkatishaji wetu wa zamu atatuonesha hali ilivyo. Habari ya wakati huu?
Nzuri kaka, karibuni.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mi naitwa Paulina David, ni booking office wa hapa Marangu Coach.
Okay. Asante sana Paulina David, na mimi naitwa David wa Karungi. Kwa hiyo leo niko na mwanangu Paulina, yeye ni booking officer hapa. Sasa hivi tuzungumzie hapa, tunaona nini hapa?
Hapa hii ni chati, hii ni chati na hii ni mashine ya kutolea tiketi na hii ni simu yangu ambayo imeunganishwa na hii print hapa.
Ndio. Ndio.
Ukataji wa tiketi ni kwamba lazima kwanza simu iwe na bando.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na bando ndio unaweza kukata tiketi.
Ndio.
Na kwa mfumo wa sasa hivi wa ukataji tiketi wa kwenye mtandao umeturahisishia sana, kwa sababu una uwezo wa kukata tiketi 10 kwa wakati mmoja au kwa mteja mmoja ambaye labda anataka tiketi 10. Zinaweza zikatoka kwa wakati mmoja. Tofauti na zamani unaandika tiketi moja moja mpaka zifike 10.
Okay, tuoneshe hapo kwenye simu inavyohusika katika ukatishaji wa tiketi, kwa sababu zamani tungekuja kukata tiketi hapa tungekuta bonge moja la kitabu lina tiketi kadhaa. Hapa tunafanyaje?
Hapa ndio umeingia Basi Bora. Umesoma hapa pameandikwa Basi Bora Agent.
Okay.
Hapa ni Dar Arusha.
Okay.
Pia ukiwa Arusha inakuonyesha Arusha Dar es Salaam.
Arusha, Dar es Salaam.
Na bahati nzuri gari zetu zinafanya safari ya Dar Arusha, Arusha Dar na Arusha Kahama, Arusha Mwanza. Kwa hiyo we unachagua tu, kama ni Mwanza unabonyeza Mwanza inatoka, kama ni Babati kwenda Mwanza, kama ni wapi.
Basi bonyeza tuone ili.
Haya, hapo ndio nimebonyeza.
Okay.
Hapa ni Dar Arusha. Hii ni tarehe ya leo, tarehe 12 mwezi wa 4. Hapa inaonyesha chati. Hapa inaonyesha chati. Chati ndio hii hapa. Chati yangu ya leo imejaa. Hii alama nyekundu ni kwamba zimeshanunuliwa zote. Hii siti namba 1 ambayo imebaki ndio ambayo haina mtu.
Ili basi bado halijaanza safari au liko barabarani?
Limeshaanza safari.
Liko barabarani.
Liko barabarani.
Limeondoka saa ngapi?
Limeondoka saa 12 na dakika 20. Na lingine la jioni linaondoka saa 12 kamili jioni, ambalo ndio hili hapa.
Okay. Okay.
Hizi nyekundu zinaonekana zimeshauzwa, hizi za kijani zinaonyesha bado hazijapata watu bado.
Turudi kwenye hilo basi ambalo limeondoka leo asubuhi.
Sawa.
Nataka kufahamu hawa walio book wote walikuja hapa kubook au kuna walio book kwa njia ya mtandao?
Hapana, kuna wengine wamebuku kwa njia ya mtandao au wenyewe wengine wamejikatia wenyewe wakiwa nyumbani kwao.
Mpaka basi linaondoka, huyu mlijua kwamba hasafiri kwenye hizo 40?
Hapana, tulikuwa tujui kama hasafiri, tulijua kabisa anasafiri, ila wakati yule mkaguzi kule kwenye basi anakagua ndio akakuta namba 40 hamna mtu amekaa, kwa hiyo lazima amtafute. Alivyomtafuta akadai kwamba amepata shida, hatoweza kuondoka, ataondoka na basi la jioni. Kwa hiyo kabidi ifutwe ili awekewe nafasi nyingine ya jioni.
Kwa hiyo unaweza kutuambia hiyo ni miongoni mwa faida za utumiaji wa tiketi mtandao?
Ni kweli kabisa, hii inatuletea, kwanza imeturahisishia sana.
Ndio.
Kwa sababu hata kama huwezi tena kugonganisha gonganisha siti, lakini ukiandika kwa mkono unaweza kuandika tiketi mbili kwa wakati mmoja, lakini kwa sasa huwezi, kwa sababu ukishaandika tiketi basi haurudii tena, hata kesho ukija kuiandika ni jina lile lile. Kwa mfano, unaona hapa tiketi zilizouzwa zimeuzwa, umeona? Haya ndiyo majina ya watu ambao wameondoka kwa siku ya leo.
Okay.
Na hata ungekuja kesho au kesho kutwa ukasema nataka kuona ratiba ya abiria walioondoka tarehe 12, unaonyeshwa.
Okay.
Tofauti na karatasi, wakikaa kwenye karatasi, ukiandika tu kwenye karatasi au na peni, ushahidi mwingine unapotea.
Okay. Kwa hiyo hii ni salama kwenu ninyi wasafirishaji na abiria mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Hata kama una ndugu yako amesafiri, unaweza kuangalia amesafiri kweli na kweli ukaona, au we mwenyewe ukadownload Marangu Kochi ukakuta kweli ndugu yako amesafiri na Marangu Kochi.
Ndio, utuoneshe walau wale ambao wanakuwa wamebook kwa njia ya mtandao. Nyie huku mnaonaje?
Sisi tunaona tunavyoingia huku kwenye mtandao, tunaona tukiangalia, mbona kuna alama nyekundu, unaangalia. Umeona kwa mfano kama hapa, hii namba 25 26, hii ni online. Huyu kakata tiketi yake tangu juzi.
Okay. Kwa hiyo unaweza tukaipata huko.
Unaweza kuipata, naweza kukutolea kabisa na ukaiona.
Tutolee kabisa tuone sisi wengine macho kuona jamani.
Hiyo hapo, unakuja hapa, si unaona hii inakuonyesha.
Okay.
Hiyo unakuja hapa,
Kwa hiyo ukibonyeza hapa inakuja huko.
inakuja huko.
Zebedayo, tuoneshe hapo kwenye mashine inavyotoka.
Hiyo hapo.
Yes, mambo ya dijitali hayo, tiketi mtu kabuka online akiwa nyumbani, sisi tayari tiketi tunayo huku. Wewe Paulina, wewe umebook enzi zile za makaratasi na leo kwa njia ya mtandao. Tugusie faida nyingine ambazo unaziona zaidi na ambazo unatamani abiria aendelee kuzifahamu ili akiona tiketi mtandao asiendelee kushangaa shangaa.
Faida ni nyingine, faida nyingine za kukata tiketi kwenye mtandao, hutoibiwa. Zamani ukiandika na mkono unaweza kuandika bei yoyote, lakini sasa hivi inakuonyesha hata hapa inaandika kabisa, inakuandikia nauli yako hii hapa. Nauli unaona hapa kwetu, hii ni Marangu T 101 DYM, gari aina luxury. Unasoma kabisa, unajua kabisa leo nakata gari aina gani. Unaona, na nauli hii hapa ilivyoandikwa. Huwezi kumuongezea mteja nauli wakati nauli inayotoka hapa ndio hii hapa. Hata inayotoka huko ni hii hapa imeandikwa kabisa, hii hapa.
Okay. Okay. Zebedayo, tunaweza kuiona nauli. Okay, inatokea hapa hivi.
Hii hapa, hii hapo nauli ni 42,000 na huku ukisoma ni 42.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumuongezea, huwezi kuongeza kitu chochote, au abiria huwezi kumuibia. Ndio.
Okay. Basi ni vyema sana. Kwa hiyo kama huyu ambaye tayari ameapply mtandaoni akitaka kusema nimegairisha safari, nimepanga kusafiri leo jioni lakini itakuwa ni kesho, nayo utaratibu ni hivyo hivyo.
Utaratibu ni kwamba sisi watu wa ofisini tunajua kabisa kwamba huyu mteja hajaondoka, kwa hiyo inabidi tumhamishie gari nyingine au ya siku nyingine.
Asante sana Paulina David, mkatishaji wa tiketi hapa kutoka Marangu Coach. Kuna watu wako safarini, pengine wanaangalia Azam TV kwenye gari, unawaambia nini sasa wewe mkatishaji wao?
Jamani, mimi nawaambia kwanza wateja wote au abiria wote nawatakia safari njema, na ninawaomba waendelee kupanda Marangu Coach.
Asante sana Paulina, ametuonesha hapa wale tunaopenda kusafiri huku tunaona miti ikirudi nyuma wakati wa safari, hakikisha una tiketi mtandao. Nimeona mtaalamu huko studio anasema kwamba tiketi inaweza ikawa ni message. Wengine tulizoea makaratasi. Sasa bibi yangu wale waliambalia mfipa, msije mkashangaa tiketi ni message. Asante sana, mimi ni David Wakarungi kutoka hapa maeneo ya Shekilango ambapo kunapatikana ofisi kadhaa za ukatishaji wa tiketi. Umeona mambo yalivyo kidijitali, usije ukasema umeibiwa ama ni vipi. Sasa hivi hakuna kuibiwa, au Dar es Salaam si mpaka uwe mjanja ndio usiibiwe. Dijitali inasaidia, kila kitu kinaenda vizuri sana. Zebedayo ndo Albert ndo yupo nyuma ya kamera, Paulina David mkatishaji wa tiketi. Leo mimi ofisini bosi utanisamehe, Jumatatu leo nakatisha tiketi hapa. Asante sana. Asante Paulina.
Haya.
Haya David.
Bosi, nimekusamehe.
Hii ruhusa yako hii asije akaichukua.
Yaani leo nimruhusu.
Atapata tabu Jumatatu atapata tabu. Haya, tumeona hapo urahisi na faida za kukata tiketi za mtandao, lakini kwa wakati mwingine kuna wasiwasi ambao upo. Mtu kukata tiketi labda nyingi kwa wakati mmoja akatumia huo kama mwanya wa kuenda kuziuza kwa bei ya juu. Hamuoni hilo labda uwezekano wa kutokea ama mnadhibiti vipi?
Hilo tumelibaini. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya booking, kwa mfano hasa sasa mawakala, utakuta kwamba mtu ni wakala wa ofisi lakini anaandika zile taarifa kwenye zile tiketi za uongo. Aidha anaweza kutumia jina lake labda kama Nziku, akatoa tiketi 7 kwa jina la Nziku. Sasa hiyo kwa upande wa mamlaka kwa kweli sisi hatupendi itoke hivyo. Na tukibaini hivyo kwa kweli sisi tuna sheria yetu ya adhabu, huwa tunatoa adhabu.
Ni kwa vipi mnafuatilia?
Na tunafuatilia, tunachofanya kila siku mara nyingi huwa tunafanya ukaguzi. Tunafanya ukaguzi kwenye ile passenger manifest au orodha ya abiria ambao wanatakiwa kusafiri na ile basi. Kwa hiyo tunapoitisha ile orodha ya abiria ambao wanatakiwa kusafiri na ile basi, tukibaini kwamba ile ticket labda kama namba 1 mpaka namba 7 imeandikwa kwa jina labda la Nziku. Kwa hiyo moja kwa moja tunabaini kwamba hapa kuna ule utaratibu wa kugushi zile taarifa za abiria. Lakini pia kwa upande pia hata wa namba za simu, zile taarifa zote utakuta kwamba namba za simu imeandikwa moja moja tu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu huwa tukibaini hilo tunaweza tukachukua hatua. Lakini pia kwa upande wetu pia tunaweza kufuatilia kwa abiria mmoja mmoja kuthibitisha kwamba ni kweli amekata hizo tiketi na kuhakiki, yani kuhoji abiria anapokuwa kwenye basi, bwana, hii hapa ni tiketi yako, hebu tuambie wewe unaitwa nani? Umekaa siti namba 1, ni Nziku kweli au ni Juliet au ni fulani? Kwa akituhakikishia kwamba hii tiketi si yakata mimi, amekata mtu mwingine. Kwa hiyo huwa tukibaini hivyo moja kwa moja tunachukua hatua zetu za kisheria.
Isa, mtazamo wako ni upi? Kwa sababu wakati mwingine changamoto ni labda mtu aliyefanya hivyo atakuwa ameuza kwa bei ya juu, lakini amemuuzia mtu kwa makubaliano ya kwamba kwa sababu risiti inasema bei ni kiasi fulani, wewe sema ndio kiasi ambacho umelipa. Ushirikiano kwa abiria ambao labda wanapitia adha kama hizo, mtazamo wako ni upi?
Kwanza kabisa unajua kuna mambo ambayo yanasikitisha. Mimi tu niseme nafikiri yule wakala Paulina ni miongoni mwa mawakala ambao wanapaswa kupewa heshima sana kwa namna ambavyo anajitambua. Ni mawakala wachache sana wenye muongozo ule ambao ameutoa Paulina. Na ukimgundua mtu wa namna ile, maana yake ni anapaswa na yeye kufatwa kama alivyosema kwenye basi yake. Kwa nini nimesema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu huwezi ukamkuta mtu kama yule au wakala kama yule ambaye anajitambua kwa kiasi kile akafanya kitu kama hicho, kwa sababu ni kosa kisheria kufanya hivyo. Na unapofanya hivyo, maana yake unamhatarishia huyu aliyoko ndani ya basi, kwa sababu tunaamini kwamba ile manifest ndio ambayo inaweza ikafanya kwamba hata askari aliyoko barabarani linapotokea jambo la aina yoyote au LATRA linapotokea, kwa mfano tuchukulie ajali, Yule mtu ni mwanamke na tiketi yake imeandikwa Athumani, maana yake kisheria huyu mtu ni kama umemuumiza kwa upande wake, kwa sababu ni ngumu kuweza kumtambua.
Mm.
Kwa hivyo inatakiwa jamii tu yenyewe pia ifahamu kwamba unapomkuta wakala ana tiketi mkononi, kwa sababu wako wengine ambao pia wanatumia kuandika kwa kalamu, yaani anafuta jina la Athumani alafu anaweka jina la Saumu.
Mm.
Kwa lile bado ni kosa, kwa sababu tiketi inatakiwa imuendee moja kwa moja kwenye simu yake. Yaani wananchi watambue hilo kwamba tiketi halali tu hii ya kwenye simu, hii ambayo mtu anakuuzia mkononi, ina maana ule ni uvivu wa kuifanya ile kazi yake kama wakala. Sababu kuna mawakala wale ambao wanasema wana print afu anakaa nazo. Kwa ule ni uvivu.
Mm.
Kwa sababu hizi mashine sasa hivi zimerahisisha kama anavyosema Paulina kwamba unao uwezo, mmepanga foleni watu 10, nani Asmani, Amina, Asmina, nani wote mkaandika na majina yenu na zote zikaprintiwa, Asmani chukua, Amina chukua, Halima chukua, jambo likawa limefanyaje? Sio swala la kuitoa tiketi na kuishika mkononi. Alafu anakuja mtu na una uwezo wa kumwambia gari imejaa, lakini kuna siti moja hivi, hii nitakuuzia 70,000. Kati nauli ambayo inafahamika kwamba ni shilingi labda 55 au 56.
Yes.
Kwa hiyo wewe mwananchi kama utakubali hii, maanake utakuwa ni umekubali mwongozo. Kwa hiyo fuata taratibu. Na taratibu zetu bahati nzuri ziko wazi. Kwa mfano katika jengo la Magufuli Bus Terminal, kuanzia utawala, yani kwa ujumla, yani kwa wafanyakazi wote kuanzia chama cha mawakala pamoja na utawala kwa maana ya LATRA, jeshi la polisi, meneja wa kituo, sisi kazi yetu tunafanya kwa namna moja ama nyingine. Naweza likatokeza jambo ambalo mkuu akanipigia simu, bwana, kuna mtu wako kafanya 1 2 3 4 5, lisimamie hili jambo kabla halijaja rungu.
Yeah. Mm.
Kwa kabla ya rungu, wewe sasa kama kiongozi unapaswa kutoka na kwenda kulifanyia kazi ili kesho lisifanye nini, lisijitokeze tena. Lakini kuna wakati inawezekana kiongozi huyu kashamaliza labda majukumu, tayari amerudi ofisini kwa ajili ya majukumu mengine. Unakutana chini labda meneja naye kakutana na lile, anaweza akalisimamia kwa kiwango chake. Hiki kithiri, hatua zinachukuliwa zaidi. Kwa hivyo kwa muono mzuri kwa wananchi ni kwamba tuendelee kujifunza zaidi. Yaani kuna swala moja kwamba wananchi wenyewe wamekosa kujishughulisha kufuatilia haya mambo ya miundombinu, yani mabadiliko digital.
Yes.
Wengi wanaona kuwa kama ni tabu, lakini kumbe sio tabu. Kwani ni nani ambaye aliwahi kujua kwamba leo hii tutaacha kusafiri na maburungutu ya hela kutoka Iringa kuja Dar es Salaam? Ndio mifumo ilivyo. Kwa hiyo pia tunategemea sasa hivi mwananchi huenda baadaye LATRA wakakaa wakasema sasa tujadili kitu kipi ambacho inawezekana, ukatengenezwa mfumo wa N-card bwana. Sasa mashine zetu, gari zetu zote sasa hivi tunatembea tunaweka bwana, sasa hivi utakuwa unanunua tu kadi N-card, unaenda gari gani Marangu, ukifika una punch unakaa kwenye siti. Kwa hiyo kadi ikueleze kwamba unakaa siti namba fulani, jina lako ni fulani na pesa yako umeweka kwenye kadi imekatwa humo humo.
Mm.
Hivyo vitu tutakuja kwa laumu LATRA. Si ndio miundombinu ambayo tunaitaka?
Yes.
Mm.
Mm.
Sio nimeeleweka?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana leo tumeanza na hichi kitu, lakini kesho baadaye tukapiga hatua kwamba sasa hivi na mimi nimetoa hilo ni wazo langu, sijui kama
Baadaye tukapiga hatua. Kwa wapenda mabadiliko nafikiri ni wazo zuri sana.
mpenda mabadiliko tutumie N-card kwamba ili tusimsumbue sasa huyu mwananchi.
Mm.
Akija yeye ana punch kwenye gari ana
Sawa. Katika hili la tiketi za kimtandao tumeona pia mjadala ukiibuka kwa upande wa daladala.
Mm.
Inawezekana vipi? Kwa sababu tuliona baadhi ya daladala kuna wakati fulani wanatoa vitiketi vya kawaida vya kuchana vidogo vidogo vile, ukilipa unachaniwa, baadaye ikaja naye ikapotea. Na tunajua daladala ni unapanda 500, 600, unafika tu hapo mbele unashuka,
Mm.
Mm.
na wengine wanafikiri kwamba kuanza kuweka
Wakati mwingine makubaliano 200 kama anasogea kituo kimoja.
yes.
Yeah.
Sasa itawezekana vipi na mtafanya vipi hilo jambo liwe rahisi? Kwa sababu wakati unazungumza ulisema ndio mko kuanza kuweka michakato ya kufikia huko.
Yeah. Yeah. Hiyo inawezekana. Inawezekana. Tuchukue kwa mfano kama sasa hivi kwenye usafiri wa huu mwendo kasi. Mwendo kasi wanatumia hizi mashine zao kwa ajili ya kukata hizo tiketi za elektroniki, lakini pia wameanzisha app. Ukiingia pale kwenye Play Store, ukiandika mwendo kasi, uta download ile nani mwendo kasi, uta install moja kwa moja utakuwa unatumia kwenye kukata tiketi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inawezekana hata pia kwenye usafiri wa mjini. Ni kuweka tu mipango mkakati na kuweza kuwashirikisha wadau moja kwa moja inawezekana tu.
Mm.
Mimi mara nyingi mimi ni mdau wa usafiri wa umma, na mara nyingi nimekuwa nikitumia huu usafiri wa mwendo kasi.
Yeah.
Nimekuwa nikinunua hizo tiketi za kielektroniki kwa kutumia app ya mwendo kasi.
Mm. Lakini tumeshuhudia bado changamoto kwenye tiketi za mwendokasi.
Kwa Changamoto zipo, changamoto hazikosekana, lakini kwa kutumia hii mfumo ni rahisi sana kwa maana kwamba kutatua hizo changamoto.
Mm.
Naona hata viongozi wapya ameteuliwa mkurugenzi mpya wa UDART sema sasa wanataka kila kitu kiwe ni kielektroniki, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo hapa ulikuwa kuna unakuta tiketi zimeshachanwa ziko nyingi nyingi, wewe unapewa tu unaingia kwenye
Yes. Electronic, yeah.
Mm.
kitu ambacho inakuwa ni ngumu. Na bila shaka LATRA mnasimamia hata wa mwendokasi au wanajisimamia wenyewe na mamlaka yao ya DART.
Yeah. Tunawasimamia, tunawapa leseni, lakini pia wote tunawasimamia.
Okay. Kwa usafiri wote wa ardhini
Kwa hiyo kama imewezekana kwa wenzetu wa mwendokasi kuanzisha app yao na kuweza kukata hizo tiketi online, inakuwa ni rahisi hata kwenye daladala.
ndio. Yeah.
Hakuna kinachoshindikana, ni kutumia hawa wataalamu wetu kuweka mipango mikakati kwa pamoja, moja kwa moja nadhani inawezekana.
Mhm.
Inawezekana.
Sasa wasiwasi wangu ni kwenye bodaboda na bajaji.
Kwenye upande wa usafiri wa Bolt na nani na Uber pia nao wanatumia electronic.
Mm.
Yes.
Wanatumia electronic. Kwa hiyo kwenye hivi vyombo vya bodaboda hivi wanaotumia boti, moja kwa moja nao wameunganisha kwenye mfumo ya nani ya ukataji tiketi kwa kutumia nani? Kwa kutumia electronic ticket.
Mm.
Kwa hiyo kama tumefanikiwa tumefika mpaka hapo, pia hata kwenye usafiri wa daladala nadhani inawezekana. Ni kuweka tu mifumo mizuri tu.
Sasa kwa kumalizia, unadhani haya mambo, unajua haya mambo tunayozungumza, lakini hatuna uhakika ni kwa kiasi gani wananchi wanajua umuhimu wake. Na kwa sababu nyie mmekuja na ni wadau muhimu, tumalizie kwa kuambia wananchi kuna umuhimu gani wa kutumia tiketi za kielektroniki ili mwananchi mwenyewe anapoenda kukata tiketi ajue ni jukumu lake la kuidai hiyo tiketi, kwa sababu wakati mwingine huo utaratibu unaweza ukawepo, lakini mtu mwingine akawa na utaratibu wake wa pembeni. Kwa hiyo anamwangalia mwananchi akija, kama ni mwananchi ambaye hana uelewa anampa ile yeah, lakini akidai ndo anamtafutia. Sasa inabidi wananchi sasa na wenyewe pia wajue umuhimu wa hizi tiketi za kielektroniki. Tuanze na Kijoka, then tutamalizia na Nziku.
Kubwa zaidi ni elimu. Kituo cha Magufuli pale kuna matangazo, na yale matangazo ni yanaruka muda wote, muda wote kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa wale wasafiri wetu ambao wanakuja.
Yeah. Yes.
Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, hata abiria wengi sana walikuwa wakiachwa achwa sana kwa ajili ya mifumo hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba si kuna upotevu wa tiketi, si kuna nini, mara limetokea ili kutokana na hayo.
Yes.
Lakini sasa hivi sasa abiria mwenyewe anaanza kupata tangazo la basi likianza kuingia stendi, basi likianza kutoka stendi, na hata basi likiwa kama huko njiani penginepo, kwa sababu hata sasa hivi nafikiri wanaanza kuweka plani za kutaka kufunga ma TV ambao basi utakuwa unaiona labda ikianzia kufika Kibamba huko basi unaiona, ili huyu abiria anayesubiria basi asiwe na ile pressure kwa miundombinu ambayo iliyopo sasa hivi ambayo inataka kufungwa, si inaeleweka?
Yeah.
Kwa hivyo sasa bado matangazo yanaendelea kutolewa, lakini bado huyu mwananchi mwenyewe anakuja pale stendi, akija anakwenda kulitalii jengo na asikilizi matangazo yanayoendelea. Kwa hiyo hizi elimu ndio maana kwanza mnakuwa mnafanya vizuri sana pindi tunapokuwa tunaitana kama hivi studio kwa ajili ya kutoa elimu kama hivi, ina maana mwananchi hapa ana uwezo wa kupata hichi ambacho tumekizungumza siku ya leo na kujua kwamba sasa ni kitu gani anapaswa kukifanya, lakini ikitokea ni wapi aende.
Yes.
Ofisi ya LATRA pale ipo muda wote, kuanzia saa 11 alfajiri iko wazi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote linajitokeza, basi ni vyema zaidi akatafuta uongozi wa stendi, akatafuta viongozi wa LATRA, jeshi la polisi au hata askari wa usalama barabarani wako pale, kwa maana kipo kituo cha trafiki pale, ana uwezo wa kusaidiwa. Kwa hiyo jamii inapaswa tu kuendelea kujifunza kupitia hizi elimu mbalimbali ambazo tunazitoa.
Sasa kwako Bwana Nziku.
Asante. Kwa upande wa LATRA, sisi tunapokea maelekezo kutoka kwenye serikali. Na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan imekuwa ikiweka msisitizo matumizi ya TEHAMA kwenye nyanja zote za utoaji huduma. Na sisi tumepokea hilo jukumu kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya serikali. Na tunatoa msisitizo kwa hawa wasafiri ambao wanasafiri na mabasi kuhakikisha kwamba wanatumia vifaa vyao vya kielektroniki kukata tiketi wao wenyewe wakiwa mahali popote pale. Zina faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana kutumia hizi electronic ticket kwa upande wa abiria. Kwanza inamrahisishia kupata hiyo tiketi kwa wakati, Lakini pia zile kumbukumbu zinatunzwa kwenye simu yake na zinatunzwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na kwa upande pia wa abiria, yeye mwenyewe anachangia pia kipato cha maendeleo, kwa sababu tunapotumia hizi tiketi mtandao, kuna asilimia ambayo inaenda moja kwa moja kwenye upande wa serikali kwa ajili ya kuendesha shughuli za serikali. Kwa hiyo pia mwananchi mwenyewe ana moja kwa moja atakuwa amechangia maendeleo ya serikali. Kwa hiyo tunaweka msisitizo matumizi ya tiketi za kielektroniki kwa ngazi zote. Lakini pia kwa upande wa mmiliki pia yenyewe inamsaidia kutunza kumbukumbu zake za biashara. Anaweza kujua, anaweza kufanya maamuzi kwa wakati, kujua kwamba kwa leo basi langu limesafiri lilikuwa na abiria kadhaa, na hela yake anaipata kwa wakati. Kwa hiyo hizo ndio faida za matumizi.
Sio rahisi mtu kumpiga.
Sio rahisi, sio rahisi kwa sababu sisi tumeshampangia nauli. Bwana toza nauli labda kama Dar Arusha ni shilingi 42,000. Kwa hiyo ile hela ataipata moja kwa moja kwenye akaunti yake. Itaenda moja kwa moja, haitapita kwenye ile mikono ya hawa watu wanao piga debe.
Yeah.
Kwa ni rahisi sana kwa maana kwamba kutunza kumbukumbu zake vizuri za biashara.
Yeah. Za kimahesabu.
Yes.
Safi kabisa.
Naam, asanteni sana, tunashukuru kwa haya ambayo mmetujuza. Bila shaka basi mabadiliko hayo yataleta tija katika masuala ya usafiri. Tunakamilisha hivi kwa sasa tukizungumzia matumizi ya tiketi mtandao hususan katika mabasi na namna ambavyo mengi yanatarajiwa huko. Bado tuko nawe, tutarejea baada ya mapumziko.